Ingawa kilimo ni uti wa mgongo wa Mkenya, kwa wengi ukulima huonekana kana kwamba ni kazi duni inayoambatanishwa na watu walio wa kiwango cha chini cha elimu. Je, wafahamu kwamba ukulima hulipa? Kutana na Daniel Sinket, mkazi wa Kitengela katika kaunti ya Kajiado, aliamua kugura kazi yake ya ualimu na moja kwa moja kujitosa katika ukulima. Sasa ndiye mkulima hodari zaidi katika kaunti ya Kajiado. Ruth Chege anatujuza katika makala yafuatayo.
Wahenga walinena mgaagaa na upo hali wali mkavu, na kwa asilimia kubwa ya Wakenya inagusia watu wengi ambao wamekata tamaa maishani baada ya kukosa ajira za ofisi. Unapolitazama shamba hili, ama kweli linavutia kwa rangi ya kijani kibichi. Daniel Sinket awali alikuwa mwalimu aliyeajiriwa mwaka wa 1986 na akagura ualimu mnamo mwaka wa 2010. Kisa na maana, aliamua kuingilia ukulima wa mimea na wanyama.
Kwa majina mimi ni Daniel Sinket kutoka Kajiado County. Mwaka wa 73 ndio nilianza shule na nikapata kusoma mpaka university, na nilipomaliza niliajiriwa na serikali katika mambo ya kufundisha watoto ama kazi ya walimu 1986, na nilipata kusomesha, nikasomesha miaka mingi, nikasomesha shule nyingi sana hapa Kajiado mpaka 2010 nilipokuja kuresign na nikaanza kazi zangu, na kazi ile ambao nilikuwa nikifanya nikipenda ni kazi ya ukulima.
Sinket anayetoka jamii ya Masai, ambapo kulingana na historia na tamaduni ya jamii hiyo ni wafugaji. Lakini kwake Sinket aliamua kuwa tofauti na wengine, na kwa sasa ukulima umekita mizizi huku ukivutia wakazi wa Kajiado na vitongoji vyake. Jamaa huyu anamiliki zaidi ya ekari 15 aliyoigawa katika vipande tofauti tofauti. Anakuza nyanya, vitunguu, mboga, ndizi, biriganya miongoni mwa mazao mengine.
Mimea aina mingi, tunakuza nyanya na hizo nyanya niliwaambia kwamba kwa saa hii kuna nyanya ambazo tunapeleka nje ambazo zimeshaidhinishwa, tuko na certificate ambao ni inaitwa Global Gap, na hiyo nyanya inaonyesha kwamba inaweza kubalika katika nchi zote katika ulimwengu wote. Na pia tunalima mboga aina ya sukuma wiki, aina ya kabeji, aina ya spinach na aina ya kunde pia tunakuza na tunauza kama mboga. Tuna pia brinjals ambazo zinaitwa hizo ni biringanya. Tunauza pia aina zote ya pilipili. Kuna pilipili tamu na kuna ile pilipili chungu ama pilipili kali. Tunakuza mahindi, tunaweza uza mahindi ambazo ni mahindi mbichi. Tunakuza kila aina ya mimea tunakuza.
Sinket anatoa wito kila kukicha kwa jamii ya Masai kuingilia ukulima, kwani ufugaji umekuwa na changamoto si haba kutokana na kiangazi kikali ambacho huathiri kila mara. Hivyo amejitoa mhanga kuwapa mafunzo ya ukulima ili kujikimu kimaisha. Mwalimu Sinket ambaye sasa ni mkulima hodari anaiomba serikali ya kaunti ya Kajiado kushirikiana naye ili kutoa mafunzo ya ukulima kwa wananchi wa kaunti hii.
Njia hii ya ukulima ni njia mzuri. Ningependa kuwaambia ya kwamba watenge sehemu za shamba zao. Sio lazima walime shamba yote, lakini wanaweza wakatenga sehemu kidogo tu na watafute maji ama watafute borehole kupitia kwa usaidizi ya county governments na wadungue boreholes ama wao wenyewe washikane wakiwa jamii na wadungue boreholes, alafu kisha hiyo itawasaidia hasa kwa wakati huu ambao kuna kiangazi. Wasiwe wanahama na ng'ombe zote, wanaacha watu nyuma bila maziwa, watoto wachanga wanahangaika, watu wakongwe wanahangaika. Waache ng'ombe nyumbani ambao wanaweza kulishwa kwa chakula hiyo ambayo ni ya shamba.
Nikiripotia Jamvi la MBCI, mie ni Ruth Chege.